Kwingineko, huku ikikaribia mwaka mmoja tangu kushuhudiwa maandamano ya vijana wa Gen Z yaliyosababisha baadhi ya vijana kuuliwa, familia za waathiriwa leo hii zilijitokeza kuhadithia yanayowasibu. Familia hizo bado zinakumbwa na maumivu, zikisalia kubaki na kumbukumbu ambazo hazisahauliki, na kilicho kibaya zaidi ni kwamba bado hazijatendewa haki kutokana na kuwapoteza wapendwa wao, ingawa harakati hizo bado zinaendelezwa. Jamaa za waathiriwa hao walijumuika pamoja wakitaka serikali kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba haki ya wapendwa wao inatendeka.
Kupoteza mtu tu hivi si rahisi. Juu hapa kila mtu ako na uchungu yake, na hivyo ndo pia waheshimiwa, mtu wao alipopotea, alipotea juzi, hivi ndo venye sisi tunamwona, pia wao wanamwona vile sisi. Kwa hivyo ni uchungu sana.
We still have the photos, the mortuary photos. My mom still has them on her phone. Each time I try to get the phone to delete, hiyo kitu bado ako nayo.
Ona kama rais amenyamaza, hata shughuliki, hata ongei. Wale wako kwa bunge ndio wanaongea maneno ile haifai. Wengine wanaongea kama wajazaa, wanaona tu wale walizaa, wale tulizaa hawakukuwa watu, vile waliuliwa hawakukuwa binadamu.
Lazima wale ambao waliua vijana wetu washikwe, wastakiwe na wafungwe, kwa sababu kushikwa sio mwisho wa safari na kustakiwa sio mwisho. Lazima wafungwe waende jela. Na la pili, lazima familia wapate compensation. Wale ambao watu wao walikufa lazima wapate compensation from the government, na wale ambao walipoteza mali yao pia.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Je, umeshawahi kusikia